Wa nchi hii unategemea sana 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 miundombinu ambayo leo ndio tunaijadili kwa ajili ya mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Spika, ili Tanzania iendelee na ili uchumi wa Kyela ukue, kuna vitu ambavyo tunavihitaji. Kitu cha kwanza ni kuhakikisha barabara yetu ya kutoka Ibanda kuelekea Itungi Port inakamilika kikamilifu. Barabara hii najua imetangazwa, lakini naomba sana serikali ihakikishe inafanya haraka, kwa sababu tayari bandari yetu na meli zetu zimekamilika na ziko tayari kwa ajili ya kufanya kazi pale Itungi Port. Hii barabara isipokamilika, zile meli hazitafanya kazi. Mheshimiwa Spika, uchumi wa Kyela pia unategemea sana bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam ndiyo inayopeleka mizigo yote inayoenda Malawi na pia kuelekea mpaka Zimbabwe. Mheshimiwa Spika, bandari yetu vyovyote vile, ninajua sisi hapa tulipo tulikuwa tunajitahidi kuona ni jinsi gani ambavyo nchi yetu inajikwamua kiuchumi kupitia bandari. Tunajua nchi nyingi, Malaysia, wamekuwa matajiri, wanaendelea kwa sababu ya bandari. Sasa nataka tu niwahakikishie Watanzania na niseme mimi ni mjumbe wa kamati ya kudumu ya miundombinu. Nataka nilihakikishie bunge, katika kipindi ambacho Watanzania na bunge hili linatakiwa kujivunia ni kipindi hiki. Bandari yetu inakoelekea, ndugu zangu, tunaenda mahali pazuri. Takwimu ndiye msema kweli. Leo mzigo pale bandarini umeongezeka kwa 21%, sio kitu cha mchezo. Na katika hili tusipoipongeza serikali, na katika hili tusipompongeza rais kwa kumuona Eric kumfanya awe ni DG pale, tutakuwa tunafanya makosa. Mheshimiwa Spika, kuna wakati tunafanya vikao kwenye kamati, unaambiwa DG wa bandari hayupo. Ukiuliza yuko wapi, wanakuambia yuko Rwanda, yuko Kongo. DG anajibeba kwenda kunegotiate, kutafuta masoko. Hiki kitu hakikuwahi kutokea huko nyuma. Leo hii tusipompa nguvu huyu Eric, tusipomsifia, tusipompa nguvu na kumpa ari, nafikiri tutakuwa tunafanya makosa makubwa sana. Nimesema bandari hii ndiyo kioo chetu na ndiyo sehemu yetu ya uchumi. Magari yote yanayotoka bandarini yanapita barabara ya Tanzam kuelekea Malawi. Mheshimiwa Spika, nataka tu nisisitize, ninaomba sana pale Inyala, Mheshimiwa Spika, nafikiri ni Mbeya, lakini nataka niseme pale Inyala ni lazima tujenge bandari ya nchi kavu. Wa Malawi, wa Zambia na nchi zote za SADC ni lazima zize zichukue pale mzigo. Ndipo tutakapokuwa tumerahisisha kazi na tutakuwa tumejenga uchumi wetu. Mheshimiwa Spika, niongelee TRC. Ujenzi wa reli ya kisasa. Ni kweli wananchi, nataka niseme ndugu zangu, sisi bunge hili tulikuwa tunategewa sana mwaka 2025 tuchekwe. Watu walijiandaa watucheke, lakini nataka nishukuru kwamba safari hii vicheko vinarudi kwetu, kilio kinarudi kwao, kwa sababu mambo yanayoendelea kwenye reli yetu, kwenye SGR ni mambo ambayo wengi hawakuyategemea. Walidhani yatasimama, lakini sasa yanasonga mbele. Na katika hili nataka nimpongeze sana sana mtendaji mkuu wa TRC. Na nafikiri kupongeza ni sahihi, lakini tumpongeze pale ambapo amefanya kazi nzuri. Mheshimiwa Spika, kuna jambo ambalo huwa wakati mwingine tunaliangalia kijuujuu. Leo hii ujenzi wa reli Tanzania Ni ujenzi ambao ni the cheapest duniani. Tunajenga kilomita 1 kwa wastani, yaani ukichanganya zote alafu ukapata wastani kwa shilingi milioni, kwa dola milioni 3.8. Hii ni kiwango ambacho ni kiko chini ukilinganisha mpaka na nchi zetu jirani ambao wamejenga SGR lakini sio ya umeme. Wenzetu wengi wamefika kwenye 6, wanaenda mpaka 8. Mimi nataka niseme Tanzania ni lazima tutembee kifua mbele kujivunia kwamba tuna watendaji wazuri ambao wapo wa kizalendo kwa ajili ya kuisaidia nchi yao. Yanaweza akazungumza maneno mengi kwamba mambo mara wanafanya hivi wanafanya hivi. Ndugu zangu, palipo na mambo mema ni lazima pawe na maneno mabaya ili kutukatisha tamaa. Sasa ninawaomba tusikatishwe tamaa na maneno. Tukianza kukatishwa tamaa na maneno hatutafika mbali. Mimi nawaomba watendaji waendelee na kazi, wafanye kazi, na tuko na Mheshimiwa Kakoso, mwenyekiti wa kamati yetu, anajua kutupanga na kutuambia mambo yote ambayo yanafanyika. Tunataka tukushukuru sana Mheshimiwa Kakoso kwa kuhakikisha unawalinda hata hawa ndugu zetu wanaofanya kazi. Mheshimiwa Spika, naomba tu nishauri kwenye SGR. Kuna kipande pale cha Kilosa kwenda Mikumi. Kile kipande naomba kiunganishwe. Lakini kwa nini naomba kiunganishwe? Kwa sababu pale ndipo ambapo SGR ina uwezo wa kuungana na TAZARA. Na TAZARA ikiungana na SGR, mizigo itakuwa ni rahisi kupeleka kila sehemu. Mzigo unaotoka TAZARA ukaja SGR, unaotoka SGR ukaingia TAZARA. Sasa nataka niseme Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo niombe tu barabara yetu ya kutoka pale Dar es Salaam, kutoka pale Iringa ilivyojengwa imeshaanza kuharibika. Na kama inaharibika, najua tatizo liko wapi. Tatizo liko kwa usimamizi wetu. Sasa naomba tunapojenga kuanzia Igawa kuelekea Mbeya mpaka Songwe, isiwe hivyo tena, tujenge barabara ya maana ambayo itakuwa imestahimili na inaweza pia kupitisha mzigo mkubwa. Mheshimiwa Spika, mimi naomba tu niseme tumefika hatua ambayo tunahitaji kuijenga nchi yetu kizalendo na kuipigania. Tukiacha kuipigania nchi yetu, hakuna mtu mwingine ambaye atasimama kuipigania nchi hii. Nchi hii ni yetu sisi sote, na Tanzania ni yetu wote, na rais ni wetu wote. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, tumefikia hatua pia ya kuhakikisha kwamba Mbeya yetu inaenda kuwa ya kisasa. Tunaenda kujenga barabara ya njia mbili pale mjini. Sasa nikuhakikishie tu Mheshimiwa Spika, kama tulikuwa tuna wasiwasi, tayari imeshawekwa kwenye bajeti ya mwaka huu na inaenda kujengwa, na tayari waziri ameshathibitisha hawezi kutuangusha. Ninakuombea waziri wetu, na nataka niseme mimi nitalinda shilingi yako ni mpaka tuhakikishe barabara zile zinajengwa. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Mungu akubariki sana. Naunga mkono hoja.
Asante sana.